Kuna watu hawana adabu kabisa. Unajua kumtusi Almas Kasongo au kumtusi Steven Mguto ni kukosea heshima mpira wetu, kwa sababu Kasongo na Mguto wameshafanya vitu vikubwa sana katika soka la Tanzania. Hebu tuwapongeze pia, kwani dabi ngapi zimeahirishwa? Sasa nachoshangaa mimi ni kuona mashabiki wengi wa klabu ya Yanga, baadhi yao wanamsema vibaya Steven Mguto, kitu ambacho sio kizuri. Lakini wengine pia wanamsema vibaya mzee Kasongo, Almas Kasongo amefanya vitu vikubwa. Tutazame mpira wetu ulipofika kwa sasa. Ligi ya Tanzania ina ukubwa wake Afrika, iko nafasi ya 5, ya 6 hapo, ya 4. Lakini njoo kwa klabu zetu, Simba juzi tu hapa ilikuwa ya 4 barani Afrika, na sasa hivi imesogea kutoka na nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 5. Sio kitu kidogo. Hawa wamefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo wewe ambao unakuja kuanza kumponda Kasongo au kumponda Mguto ni kukosea heshima mpira. Mimi niseme tu, ile tarehe 8 Machi, Young Africans na Simba, Yanga waliweka mitego yao ule mchezo usichezwe, na Simba nao waliweka mitego yao ule mchezo usichezwe. Wote waliogopana. Sasa nieleze kwa kikosi cha Young Africans, nikikiangalia mimi kwa mtazamo wangu, kina wachezaji wengi wa kawaida sana, wachezaji ambao nikifananisha na wachezaji wa Simba ni dhahiri shahiri kwamba Young Africans haina kikosi cha kumfunga Simba. Ingawa wana wachezaji wazuri, lakini hawana ubora huo wa kumfunga Simba. Juni 25 ndio itakuwa ni Juni ya kiyama kwa Simba kulipa kisasi kwa Yanga. Sasa hivi Yanga wanashangilia tu, wanafurahi baadhi ya watendaji wa bodi ya ligi kujiuzulu kama huyo mzee Steven Mguto, Almas Kasongo, lakini wanasahau Juni 25 Young Africans watatapika, kwa sababu Simba hawatofungwa tena na Young Africans. Wamefungwa mara 4 mfululizo. Ukiangalia katika ligi, nikikupa takwimu kwa mtu ambaye hujafahamu, katika mechi 5 za mwisho, umeelewa vizuri, mechi 5 za mwisho au mechi 6 za mwisho, tuseme mechi 5 kwanza hapo, Simba imeshinda mara 2, Young Africans imeshinda mara 3. Kwa hiyo katika mechi ya 6 hii inaenda kuamua Simba kubalance mzani ama Simba kukubali na uteja. Zile 4 mfululizo walikuwa wamejumlisha na shirikisho FA. Simba ilikuwa inafungwa sana na mchezaji ambaye kwa sasa yuko Wydad, Aziz Ki, mume wa Hamisa Mobetto. Lakini kwa sasa Aziz Ki hayupo. Djigui Diarra quality yake imepungua. Pacome ambaye anaimbwa kwa sasa simuoni kwamba anaweza akaisumbua sana Simba. Nadhani ana bao moja tu kama sikosei tangu ametua, au mabao mawili kama atakuwa amejitahidi sana kumfunga mnyama. Lakini damu ya Simba ni mpya. Hebu tazama jinsi anavyocheza huyu Chamou Karaboue. Tazama pia jinsi anavyocheza Noma. Mtazame Elie Mpanzu. Mtazame Jean Charles Ahoua. Mtazame Mutale, sasa hivi wanamuita SGR. Alafu kafananishe na wazee wanaocheza Yanga pale. Bro, na kuthibitishia ukweli, dabi ya Juni 25 ndiyo dabi ya heshima kwa Simba kuliko Yanga. Mpira utachezwa, mpira utaamua. Lakini nikitazama kwa quality ya Fadlu na huyu kocha wa Young Africans Meloni si nani huyu, bado naona ni mbingu na ardhi. Ingawa sasa kuna watu watazungumza maneno mengi, wataeleza sababu zao ambazo wanazitazama, lakini mimi nikizungumza ukweli kabisa ambao msema kweli anakubalika, Simba ipo juu ya Yanga. Na ndio maana unaona sasa hivi misimu kadhaa iliyopita Young Africans alikuwa mpaka dakika hii, kwa sababu kuna mechi kama ngapi zimebaki, kila klabu hapo imebakisha mechi 3. Simba mechi 3, Yanga mechi 3.
Simba ukiangalia mechi zake ambazo amebakisha sio ngumu na wala sio nyepesi. Yanga na mchezo na Prisons Mbeya, huo mchezo pia ni vigumu Yanga kutoboa. Lakini pia Yanga na mchezo na Dodoma Jiji, na kwa taarifa mchezo wa Dodoma Jiji umepangwa visiwani Zanzibar. Naelewa vizuri. Kwa Yanga inaelezwa ama inasadikika kwamba Yanga anasafiri kwenda Zanzibar kucheza na Dodoma Jiji. Umeona? Sasa unapotoka Zanzibar kuja Dar es Salaam unakutana na mnyama, unatoboaje? Kwa hiyo mimi niseme tu mashabiki wa Yanga wasifurahi kupita kiasi. Simba bado ina kikosi kizuri, ina watu ambao wanaweza kupambania wakawapa matokeo kuliko Yanga. Na ndio maana nasema unaposhukuru kwa Kasongo kujiuzuru, si Mguto kujiuzuru, hifadhi maneno. Hawa watu mpaka sasa tunavyozungumza, Simba au Yanga, Yanga imechukua mara ngapi mfululizo? Ukiangalia kwa sasa Yanga imechukua mara tatu mfululizo ubingwa. Ingekuwa Kasongo ni mbaya, au sio bwana? Au huyo Mguto ni mbaya, TFF ni mbaya, pengine ingekuwa bodi ya ligi ni mbaya, wangechukua ubingwa wa Young Africans? Hakuna. Ila kwa sababu kuna makosa hatukatai yalijitokeza, lazima baadhi ya watu waachie ngazi, mambo mengine yaende. Hiyo hatuwezi kupinga. Kwa hiyo mwisho wa siku Young Africans lazima mjue hamna kikosi cha kumfunga Yanga, kumfunga Simba nyie. Nyinyi mtachapwa vizuri tu. Tupo, tutashuhudia, tutazungumza ukweli katika hili, na msema ukweli siku zote. Najua kuna watu watatukana, watasema hiki na hiki, lakini ukweli ni kwamba Young Africans kwa Simba ni ya kawaida sana. Sioni hata kidogo Yanga ikimsumbua Simba kwa lolote, kwa vyovyote, ndani ya uwanja, nje ya uwanja, yani kwa vyovyote vile. Yanga wachezaji wake wengi wameshazoea mafanikio ya kumfunga Simba. Simba wanataka ushindi. Kwa hiyo kwa lolote, kwa vyovyote, Simba atapata matokeo msimu huu na Simba atachukua ubingwa msimu huu mbele ya mtani wake Young Africans.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.